Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa KORUMBA Alibabas, mwandishi msomi, na hii ni Arusha Icon, kipindi ambacho kinaleta wale watu ambao ukiwatazama hivi tu unajua huyu ni mtu wa Arusha, huyu ni nembo ya Arusha. Na kwa siku ya leo tuko na Mr. Babu Star, Mr. Bambucha, ambaye alijizorea umaarufu zaidi sana kwenye Bongo Movie kwa kucheza zile sini za kikatili, jambazi ambaye anatambo na pesa nyingi. Kuna msemo maarufu sana ulikuwa unapenda kuutumia kwenye kufanya ukatili wako, ulikuwa unapigaje ile?
Utatoa mbumba, mbumba mahela. Anaitwa Bambucha Kenge Dume number 1. Hakuna tabu. Kata kichwa chake weka kwenye friji. Weekend atakuwa halali yangu huyo.
Alikuwa anamuita mshpuli wa Bongo.
Huko vizuri sana. Ni kweli Amrish Puri wa Bongo. Tulikuwa mimi na Magari, lakini Magari alikuwa akiambiwa bwana unacheza na Bambucha, mnacheza kikatili, alikuwa anapiga saluti mwenyewe.
Miaka ile movie zipi kwa wale wa kizazi kile na wale ambao wanafuatilia Bongo Movie wanaweza wakakumbuka na wengine wakazifuatilia zaidi wakakuona kule enzi za ubora wako?
Kuna movie nyingi sana. Kama kuna movie ambayo tumecheza kwanza mimi na Magari mwenyewe, inaitwa Action Number 1. Alafu kuna movie ambayo nimecheza ingine katili sana inaitwa OCD. Lakini pia nimecheza na Auntie Ezekiel, Mboto, Kajala Masanja, na Auntie Ezekiel. Ile movie inaitwa House Girl, House Boy. Au ukiona movie ambayo mimi nimecheza mimi na Emedi ambaye inaitwa Secret of Toy. Lakini pia kuna movie kali sana ambaye tumecheza kama mapacha mimi na babake Banana Zorro, inaitwa Sura Mbili. Humo ndani humo tumemweka King Majuto, mimi mwenyewe Bambucha, lakini yuko na babake Banana Zorro. Hiyo movie ilipendwa sana pia. Ziko nyingi lakini hizi ni baadhi ya mojawapo.
Watu wengi walikuona ukubwani hivi, yani tayari unacheza sini za baba au mtu mzima. Kipaji chako likijua katika ukubwa huo, ama ulianza zamani lakini kutoka tu watu walikufahamu katika umri huo?
Umeuliza swali zuri sana. Unajua mi kwanza kuanzia mdogo nilikuwa napenda sana kuangalia movie. Haswa za Kihindi nilikuwa naangalia sana sana. Lakini pia movie, mimi kuanza kucheza movie nimecheza na mtu, movie ya kwanza nimecheza na mtu anaitwa J Plus. Huyu huyu ambaye unamuona wa misukosuko huyu. Wakati huo tulikuwa Tanga, tukacheza movie moja nzuri sana inaitwa Shamba Kubwa. Alafu tukacheza movie ya pili inaitwa Unga Adui. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza kabisa kucheza naye movie huyo. Lakini kipaji changu mimi nikiona nikiwa bado mdogo, kwa sababu nimwambia J Plus, mimi ukiniweka kwenye section hii, nitakupigia kazi mwenyewe utafurahi. Lakini kweli movie ilitoka, na wakati ule hakuna mtu ambaye anasambaza, tulikuwa tunaitembeza wenyewe. Tuleta hapa Arusha Metropole, tukaenda Mwanza kule wanaita nini siku hizi nasahau majina yao, Liberty Film. Tukaenda tena, tuzunguka sana. Watu wanapoingia na sisi ndo tunapata kipato hapo, tunagawana na mwenye jumba lile, tunatembea. Ilikuwa hakuna mtu ambaye anasambaza movie.
Wanasema Bongo Movie Kanumba ameondoka nayo. Huo usemi unakubaliana nao ama haukubaliani nao?
Okay, kwa 100% mimi nakubaliana nao. Kwa sababu alipoondoka tu kwanza tulipata mshtuko. Ule mshtuko tu ulifanya sisi turudi nyuma sana. Kwa sababu unajua hata kama mtu mnakuwa wengi, unaweza kuwa mkubwa lakini kiongozi ni mdogo sana. Yeye alijaribu kupenya, unaona kimataifa alipenya huko, lakini pia alikuwa anafanya vizuri, movie zake zilikuwa nzuri sana. Na haswa watu walikuwa wanapenda kumwangalia. Na unajua wakati ule ilikuwa bado watu hawajajua wasanii ni kina nani. So alipomuona Kanumba amewahi kufanya vizuri, basi yeye anapata jina kubwa sana. Kwa asilimia kubwa alipunguza ile kasi ya Bongo Movie, lakini watu walipambana, tunainyosha tena. Na tutarudi tu pale tulipokuwa, kwa sababu mapenzi ya Mungu naye hakuna mtu anaweza kuzuia.
Wakati watu wanatafsiri kama Kanumba ndiye ilipelekea anguko la Bongo Movie, kuna watu wanaona kama nyinyi wenyewe kuna namna mnafeli kwa sababu Kanumba miaka imeshapita mingi. Kwa nini hamjifanyi, hamuonekani kuwa bora au hamuonyeshi ile thamani ambayo watu walikuwa wanaiona kabla ya Kanumba kufariki? Mnakwama wapi hasa ukiangalia waliopo na nyinyi ambao wanaanza sasa hivi na nyinyi ambao mlikuwepo kabla yao?
Mimi nafikiri ni ubinafsi.
Watu wengi wamekuwa wabinafsi sana, ni tofauti na alivyokuwa Kanumba. Japo mimi sijawahi kucheza movie na Kanumba, lakini mimi nilikuwa na script ya kwangu mimi na Kanumba kabla hajafariki. Sema ilikuwa hajawahi kutoka, mapenzi ya Mungu naye anajua anayoyapanga. Lakini sasa sisi kurudi nyuma pia imetokana na, unaona kama watu wanakuwa wabinafsi sana. Kuna watu wao wanaotaka wacheze nao tu kila movie kila movie, lakini kuna watu wengine wana vipaji zaidi ya wale ambao wanawang'ang'ania. Unaona? Sasa hii inachangia sana kurudisha watu nyuma, kwa sababu mtu una kipaji lakini huwezi, hujui utapenyea wapi, utatokea wapi, utafanyaje kazi namna gani. Basi hii ndio imesababisha kiasi kikubwa sana Bongo Movie kurudi nyuma. Watu wana makundi yao, anataka kila siku huyu acheze na huyu, lakini kuna watu anaweza, yani inaweza kuwa kama vile Kanumba vile, unaona, lakini sasa anabaniwa, atatokea wapi? Hii nayo inasababisha Bongo Movie kurudi nyuma.
Kwa watu ni kama wamezichoka kuziona sura zile zile kila siku kwenye TV.
Hilo ndio jibu lenyewe.
Bambucha, wewe watu hawakuja kuona muda mrefu, japo wanasema sura zile zile, lakini watu wamekumisi, watu hawakuoni, uko wapi na kitu gani kinaendelea, japo tuko Arusha kwa sasa.
Unajua mi tangu nipate tatizo ile la kisukari na nikakatwa mguu, kiukweli nimenyong'onyea sana, kwa sababu hali yangu kwanza ilikuwa mbaya kiuchumi, alafu maradhi, alafu nini. Watu wengi wananipigia simu, Bambucha kubwa la maadui, tunataka kazi zako, changamka, tunataka kazi zako. Lakini sasa mi kila nikiangalia sasa hivi naona kama tamthilia ndo zimechukua hatamu. Kwa hiyo na mimi bado sijapata mtu ambaye pengine ameniita labda nikacheze movie yake, au labda wanaona umbali ambaye mimi niko Arusha, wao wako Dar es Salaam na nyingi zinafanyiwa Dar es Salaam. Sasa sijajua hapo ni kitu gani kwa kweli, lakini kwa yoyote anayetaka Bambucha yuko hewani. Ukiniita mimi nakamua vile vile. Tena inawezekana nikakamua zaidi ya hivi. Kukatwa mguu mimi sijakatwa mdomo, mimi naongea, si unaniona hapa?
Okay, kuna wale ambao wanatutazama kwa mara ya kwanza, huenda hii taarifa pia imewasikitisha ya kuelezwa umekatwa mguu. Sababu ilikuwa ni nini na hadi sasa hivi unaendeleaje ukiwa na mguu mmoja wakati ulikuwa umezoea kutembea au kusimama kwa miguu miwili?
Kikubwa kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Huwezi kujua aliamua nini kwangu, liwe zuri liwe baya, we mshukuru Mungu tu. Hii ni ugonjwa wa kisukari. Hii ilipelekea kabisa nikakatwa mguu, na huu mguu nimekatiwa Musoma Mara huko. Nilikuwa nasambaza CD zangu hivi, lakini baadaye maradhi yakanitokea, kwenda kupima ni sukari. Kwa hiyo nilihangaika sana. Nimekaa miezi mitatu hospitali, lakini mguu lakini baada ya kuwa nimekatwa mguu, baada ya siku 4 nilituma sasa posti zangu kwenye mitandao. Dada mmoja yuko Nairobi Kenya huko, alivyoona anasema, Bambucha, mimi ni yani shabiki wako mkubwa, napenda sana movie zako, lakini sasa nimeshindwa kwa kuwa wewe ulikuwa hujui, lakini kama ungelikuwa unanijua usingekatwa mguu kwa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo njoo nikutibu. Mimi nikaona hivi, nikamwambia bwana, mimi sina mbele wala nyuma bwana. Kanitumia 300,000, niko hospitali. Nikaenda kuomba kwa dokta mkuu pale, naye ananiambia bwana, hairuhusiwi mtu atoke kwa hali kama hii. Lakini sasa mimi nikambembeleza sana, mwisho wa siku akaniruhusu nikatoka, nikaenda Nairobi. Huyo dada akanipokea, dada mmoja wa Kisomali hivi anakaa Isili pale. Basi huyo ndio alinitibu, nikapona sukari na nikawa vizuri kabisa, nikarudi nikawa safi. Unajua hata nyuzi hizi za mguu mimi nilitolewa Kenyatta Hospital Nairobi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimepona, niko vizuri sana. Kwa kifupi hata dawa za kisukari mimi nazijua kabisa, ambazo ni za kienyeji na unapona, na ninazo, unapona kabisa.
Ambazo ni za kienyeji ambayo huyo dada sasa ndo alikufundisha au ndo alikupa ukatumia?
Huyo baada ya kuona nimekatwa mguu akanambia kazi zako hizi bana za movie sasa zikawa ngumu sana, ngoja nikufundishe kitu ambacho kingine kitakuwa mbadala. Sasa akanifundisha kutengeneza sabuni za mchele, akanifundisha kutengeneza sabuni za yani za aina nyingi, lakini pia akanipa hizi dawa, akanifundisha bana, wewe nenda kafanye hiki na hiki, hii dawa ni hii dawa ya kisukari, pressure, madonda ya tumbo, hepatitis B, sijui wewe unasumbuliwa sana na pressure, mimi dawa ninazo.
Okay. Na kwa sababu tunasema kila kitu kinaenda kwa ushahidi, maana wasanii watu wengi wanawatafsiri pia kwa lugha hiyo hiyo ya kisanii sanii. Hapa bana tumekutana na hii mic ambayo huwa unatumia kutangaza bidhaa zako hizo. Hebu ipige hapa watu wajue kwamba kweli Bambucha kumbe hivi vitu anavyo na ni biashara anaifanya, ili hata wakihitaji waweze kupata.
Sabuni ya mchele, sabuni ya mchele, sabuni Ya mchele ni sabuni nzuri sana ya kuondoa mabalango, chunusi, harara, miwacho, fangasi, mba.
Unasikia bana? Yeah.
Wewe kama unasumbuliwa na kuungua na jua, huenda umetumia maji machafu na mafuta machafu, basi sabuni ya mchele na asali itaenda kukuweka ngozi yako ikawa nyororo na yenye afya.
Good.
Sabuni ya mchele na asali ni kiboko yao.
Ni kiboko yao.
Safi kabisa. Tuzione hizo sabuni kwa sababu lengo pia la mahojiano haya ni kukupa support.
Yeah.
Unajua umejitofautisha. Kuna watu ambao wao wakipatwa na kadhia kama hizi huwa wanaomba fedha tu, japo sio kitu kibaya, lakini we pamoja na kuomba fedha na hapa pia utaomba, lakini unaonyesha kwamba sio mtu unaipenda tu kupewa kitu hujafanyia kazi.
Ndio.
Hii ndo sabuni ya,
Hii ni sabuni nzuri sana ambayo inatengenezwa na mchele, maziwa, asali na karafuu. Sabuni hii si ya kufulia. Ukifulia itafua, lakini itakuwa utaiharibu kwa sababu itaisha haraka. Sabuni hii inatibu upele, chunusi, harara, miwasho, fungus. Aidha wewe umeungua na jua na uso wako unakakamaa, au pengine una fungus za miguuni, una upe. Hii inamaliza kabisa. Na kuweza kujua hilo, watu wengi sana wameinunua hii sabuni na wamenufaika nayo na bado wanaitaka sana.
na hii unatengeneza mwenyewe hapa hapa nyumbani kwa mama.
Hii inatengeneza mwenyewe kabisa hapa hapa nyumbani, mdogo mdogo.
Sawa, naona ina package yake, ina kabox au ndo
Hii ina pakeji yake na ina nembo yangu na kila kitu. Sema hizi bado sijazifunga.
hujazifunga. Sisi tumeingia kiwandani. Okay, Bambucha, kabla tujaenda mbele zaidi, taja namba zako za simu, mawasiliano kwa yeyote ambaye atahitaji sabuni, atahitaji hizo dawa za kisukari, atahitaji kukusapoti, kukupa pole, kukupa hongera, afanye hivyo, kukupa madili ya kuigiza, alafu tuendelee.
Okay, namba yangu ya simu ni 0756 642523, 0756 642523. Kwa mtu yeyote anataka kunipa support, pengine nirudi kwenye game tena, na hicho ndio kitu ambacho mimi nakitaka sana. Na sikuweza kukaa nikazubaa subiri mtu ndio anisaidie, ndio maana nikatengeneza hizi sabuni, ndio maana nikawa na dawa mbalimbali. Kwa mtu ambaye ataona kweli hapa kwa Bambucha mimi naweza nikapata tiba, basi karibuni sana.
Zamani ilikuwepo wasanii ni kipenzi cha wananchi, lakini sasa hivi baadhi ya wananchi wana kampeni ya kutokuwa sapoti wasanii mnapopata matatizo kama hivi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unahitaji msaada au sapoti ya watu, iwe ya faraja, iwe ya fedha, iwe hata ya kuwa sehemu ya watu kununua bidhaa zako. Unajisikiaje kauli kama hizo zinapotoka kwamba hakuna kuchangia wasanii, hakuna kusapoti wasanii wakipata matatizo?
Mimi nasikitika, inawezekana kuna mmoja kati yetu labda ametokea na mauzi ya kuuzi wengine, lakini sio wote. Japokuwa anasema samaki mmoja akioza wanaoza wote, lakini si kweli. Mimi nasikitika kwa hiyo, kwa sababu linaniumiza sana, na hali yangu hii ya kukatwa mguu kwa kweli nasikitika sana, kwa sababu mimi nilitegemea pengine Watanzania wale nilikuwa nawaburudisha, wale ambao nilikuwa nafanya kitu mpaka nikipita mitaani kwa anasema huyu ana roho mbaya huyu. Mimi ulikuwa ukiniambia hivyo nafurahi sana, kwa sababu sio roho yangu, lakini mimi nilikuwa naigiza tu kupeleka ujumbe kwa watu. Kwa hiyo hiyo inaniuma sana kwa kweli. Tusiwachangie wasanii. Mimi naomba mtuchangie jamani. Kama kuna mtu kawauzi, yeye na akili yake, lakini mimi naomba mtuchangie Watanzania.
Ukiacha masuala ya siasa, wanasema huwa mna show off kwenye mitandao ya kijamii, mnaonesha kwamba mmeshapatia maisha, magari, manyumba mazuri, nguo za gharama, lakini mwisho wa siku mnafikia kwenye hiyo hatua ya kuomba kuchangiwa. Wanaamini kwamba kuna wakati mnapita kwenye maisha mnaponda raha na kusahau kuhifadhi fedha kwa ajili ya changamoto kama hizi. Hilo lina ukweli kwa kiasi gani?
Unajua bwana, unajua ukiwa msanii kama mimi Bambucha, ukiona yale magorofa nilikuwa nafanyia shooting, ukiona yale magari niliyokuwa nayo, ukiona warembo wanawake wakubwa ambao mimi nimeshafanya nao movie na wana majina, ukiona vipi, kuna watu wao wanachukulia yale maisha ni kweli, lakini yale maisha ni uigizaji. Tunaona kama location mmepewa nyumba mnaenda kushuti ile pale, ni kwamba tumepewa, tumeomba tu. Lakini pia unaweza kuwa, unajua sisi wengi tunapenda umaarufu ambao hatuna. Sasa unataka utajiri ambao haukuwa nao. Unazima gari ya mtu, unaanza kujiposti nayo, unajionesha, unatamba. Ile pale pia watu wanakuchukulia kama ni kweli, kwa sababu kazi ya sanaa inalipa na wanajua sanaa ina pesa nyingi sana.
Sasa ukiwa unafanya namna hiyo inatokea kitu, basi watu wanakuona huyu mbona alikuwa na magari, alikuwa na nini. Kama kuna mmoja mimi siku moja bana aliwahi kunipigia simu akanambia, unaona sasa leo unaomba, lakini wewe si ndio ulikuwa unajitamba wewe baada ya Mungu ni wewe. Akanambia baada, lakini hakujua mimi nilikuwa naigiza na mimi naamini kupitia Mungu ilikuwa uigizaji tu.
Sawa, kupitia kwa kifo cha marehemu Kanumba, ni tasnia ipi na ni msanii gani au mtu gani ambaye unataka Watanzania wajifunze kwake akiwa bado anaishi, ili isije likatokea kama la Kanumba alafu wakasema fulani ameondoka na tasnia yake au na kitu alichokuwa anakifanya, watu ilipaswa wajifunze kwake au watambue uwepo wake, wajue kwamba huyu baada ya kumchukia au baada ya kumtazama kawaida, tujichukulie kama somo la kuzidi kufanikiwa na kuwatengeneza watu wengi wa namna hii kwenye hichi anachokifanya, ili atakapoondoka hiyo tasnia au hicho anachokifanya kusitokee pengo la muda mrefu kama hili la Kanumba.
Kwa kifupi, kwa kweli mimi unajua nilikuwa nakaa Mwananyamala Dar es Salaam pale. Mimi yani pongezi na hongera nyingi sana sana huwa nampa Diamond. Namjua maisha yake vizuri vizuri sana. Na nafikiri pengine ataona siku moja posti hii na yeye atanijua huyu, mimi yule ni kama mtoto wangu, ataniita baba tu. Kwa sababu mimi ni mkubwa kwake. Lakini mimi namjua vizuri alivyokuwa na haso, anakwenda huku, anakuwa siku nyingine nimewahi kuwakuta huko na huyu Bob Junior. Lakini naona hivi ana haso, mtu wa kumuiga hapa Tanzania, mwanamuziki. Isije ikawa kama marehemu Kanumba sisi tulivyokuwa tumempoteza, amepotea namna yetu tunamchukulia poa, ni Diamond, wala hakuna mwingine. Yaani nakwambia ukweli, katika Tanzania hii ni Diamond. Hebu angalia kitaifa, kimataifa, huyu mtu amepokelewaje? Nimejaribu kuona posti yake moja kwa anafanya show Ufaransa. Na kule Ufaransa unajua Kongo ndio walikuwa wanashika sana kule. Lakini Diamond amewashika hao Wafaransa mpaka na hao wa Kongo. Umeona eh? Kwa hiyo akienda Amerika angalia show zake. Mwanzoni watu walikuwa wanasema show imebuma show. Diamond akipiga show kuanzia tu ile nyimbo ametoaga ile Koma Sava. Ni hatari. Hatari sana.
Okay. Kwa hiyo kuna kitu cha watu kumtazama kama sehemu ya kujifunza.
Vizuri sana kwa wasanii, hata watu wa kawaida unaweza kujifunza kutoka kwake, kwa sababu tunaweza kusoma mambo mengi sana kuhusiana na huyo kijana na mpaka leo jinsi alivyo. Na kikubwa sana Diamond, unajua uzuri wake, amesaidia watu wengi sana. Na mimi naongea leo, pengine anaweza kaona hii akasema Bambucha wewe ni baba nakusaidia. Akiamua, yule mimi narudi haraka sana. Tena haraka sana.
Na kikubwa, msaada gani ambao mtu akigusa unasema hapa sitaonekana tena, labda nikihitaji, kwa sababu atakuwa amenikwamua, amenipa ndoano nivue, hajanipa samaki.
Tena huyo atakuwa amenipa ndoano na chambo. Yani moja kwa moja. Nikipata usafiri. Usafiri ndio kitu kikubwa kinaweza kinafanya haraka sana niingie location, lakini pia nikipata production, nikiwa na vitu vyangu na nini, ninaweza kurudi ni Bambucha mwingine, sio yule tena niliyokuwa na mguu. Huyu ambaye na mguu mmoja sasa hivi ni mkali kuliko yule. Kwa sababu ninajua hapa nishapoteza kiungo. Siborongi tena mzee, siborongi kabisa.
Okay, mimi nikushukuru sana Bambucha. Nitakupa tu dakika moja kuzungumza na Watanzania. Una lipi la kuambia ambalo nahisi labda sijakuuliza, ungetamani walifahamu, ungetamani walisikie kutoka kwako, ikiwa ni nafasi ya mwisho kwa leo katika mahojiano haya?
Okay, vizuri sana. Mimi napenda tu kuongea kwa Tanzania wenzangu. Kikubwa mi nakuwa tena kama nimezaliwa upya, maana bado najitafuta. Sina mbele wala nyuma. Lakini Mungu akupi kilema akakunyima mwendo. Unaona sasa nina uwezo wa kutengeneza sabuni, lakini pia nina dawa za kisukari kwa 100% unapona ukitumia miezi mitatu, fata masharti nitakayokuambia. Lakini una pressure, madonda ya tumbo, una fibroid, labda uvimbe kwenye uzazi, hepatitis B, hizi dawa zote ninazo. Mimi ni dawa ambaye sina labda ya ukimwi, hiyo mimi sina. Lakini hizi zingine mimi dawa ninazo. Lakini pia napenda tu kuwakumbusha, ninaomba msaada kwenu wa Tanzania. Namba yangu ya simu nairudia kwa mara ya mwisho, 0756642523. Karibuni sana.
Asante sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.